Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2024, juma la nne la Dominika ya nne ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 18 aya 15 hadi aya ya 20. Somo la pili linatoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 7 aya 32 hadi aya ya 35. Na somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 21 hadi aya ya 28. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu alishika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, "Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Yule pepo mchafu akatia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, "Nini hii? Ni elimu mpya. Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu, nao wamtii." Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, neno la Bwana katika Dominika leo linatualika kutafakari na kutambua juu ya nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Katika somo la Injili tumesikia wazi kwamba mara tu Yesu anaposafiri kuelekea Kapernaumu, anaingia katika sinagoge na kuanza kufundisha. Haishii tu katika kufundisha, bali anafanya pia kazi ya uponyaji. Anafanya kazi ya uponyaji wa mtu aliyekuwa na pepo mchafu. Hii ni ishara ya wazi kwamba Yesu Kristo aliye kuhani, nabii na mfalme anaonyesha ushindi mkubwa juu ya mwovu Shetani. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini haya yote yafanyike ndani ya sinagogi? Wapendwa taifa la Mungu, kadiri ya Wayahudi, sinagogi licha kwamba ilikuwa nyumba ya sala, ilitumika pia kama mahakama na shule. Ilitumika kama mahakama kwa ajili ya kutoa adhabu na ilitumika kama shule kwa ajili ya kuwafunza watoto kusoma maandiko matakatifu. Na zaidi ya hayo, katika sinagogi kiliendeshwa kile tunachokiita leo ibada bila padre. Na hivi sinagogi iliendeshwa na walei, hasa Wafarisayo na walimu wa sheria. Kumbe kadiri ya Wayahudi, kuhani hakuwa na nafasi ya pekee kulingana na cheo chake. Lakini kwa kuwa Kristo aliye kuhani, nabii na mfalme alizaliwa katika mazingira ya sinagogi, sinagogi ilipata sura mpya katika dini ya Kikristo, kwani ilitumika kama jukwaa la kuhubiria Injili na kuendeleza dini ya Kikristo. Wapendwa taifa la Mungu, yawezekana kabisa kutokana na utaratibu wa Kiyahudi wa kumruhusu yeyote asome na kuhubiri Injili ndiyo iliyompa Yesu nafasi, na hii inadhihirishwa wazi katika Injili ya leo kwamba Yesu alitembelea miji yote na vijiji, akafundisha katika sinagogi zao, akihubiri habari njema ya utawala wa Mungu. Rejea Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 21. Katika mazingira haya Yesu anazindua kazi yake rasmi ya kuhubiri neno la Mungu. Ni katika kuhubiri neno la Mungu ile nguvu ya kimungu inadhihirishwa wazi kupitia mambo makubwa mawili Yesu aliyoyafanya akiwa ndani ya sinagogi. Jambo la kwanza, namna yake ya kufundisha, na jambo la pili, aliweza kuponya kwa maneno na matendo. Wapendwa, ufundishaji wa Yesu Kristo ulikuwa namna ya pekee, kwani alifundisha kwa mamlaka, hali akijua kwamba yeye na Baba ni kitu kimoja. Rejea Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 30. Lakini pia jambo la uponyaji ni jambo ambalo lilikuwa halijazoeleka katika jamii ya Wayahudi, na hapa pia nguvu ya Mungu inaonekana wazi kabisa kiasi kwamba mpaka pepo mchafu anatambua nguvu iliyopo kwa Mwenyezi Mungu, na hivi anaanza kulalamika. Kwa maneno mengine, anaanza kuhangaika kwa kuumizwa na nguvu ya Mungu. Ndiyo maana linasema kwa sauti kuu, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Kimsingi hii ilikuwa nguvu ya ajabu sana, na kila mtu anashangaa na kuulizana, nini hii? Ni elimu mpya. Wapendwa, ilionekana ni elimu mpya kwa sababu katika sinagogi hakuna aliyewahi kufundisha kama Yesu, kwani kama nilivyokwisha dokeza, Yesu alifundisha akiwa na mamlaka, hali akijua kabisa yeye na Baba ni kitu kimoja. Lakini pia kazi ya kufundisha ni kazi ya kinabii, na nabii wa kweli hazungumzi maneno yake mwenyewe, bali ya yule aliyemtuma. Tofauti na hapo, atakuwa nabii wa uongo, na matokeo yake anatengeneza dunia yenye uanzo wa fujo, yaani mafundisho potofu. Na hivi somo la kwanza linaweka wazi kwamba Nabii Musa analiasa taifa la Israeli kusikiliza sauti ya nabii ambaye Mungu atawapatia, na huyo nabii anatoka miongoni mwa ndugu zao, akijua kwamba akiwaacha wasikilize kila nabii watapotea kiimani na kuwafanya waanze kuabudu miungu mingine. Kwa hivi upendo wa kimungu uliojaa unyenyekevu, usio na mipaka, usiogawanyika utadhirika ndani ya mioyo yetu, kama Mtume Paulo katika somo la pili anavyotualika wote kuwa na upendo usiogawanyika licha ya maisha yetu tunayoyaishi yawe ya sakramenti ya ndoa au maisha ya wakfu. Kumbe kila mtu anao wajibu wa kutambua nguvu ya Mungu katika maisha yake kwa kusikiliza sauti ya nabii wa kweli itokayo muongoza kuungana na Kristo, Kristo anayeonekana wazi katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo ndiyo chemichemi ya uzima wetu. Kama Mtakatifu Toma wa Akwino anavyotuasa akisema, katika hija yetu Kristo hatunyimi uwepo wake wa kimwili, lakini anatuunganisha naye katika sakramenti hii kupitia ukweli wa mwili na damu yake. Kwa hiyo katika Dominika yetu ya leo, ili kuonja nguvu ya Mungu katika maisha yetu, kila mmoja wetu anaalikwa kuingia katika sinagogi, na sinagogi zetu ziwe ni nyumba ya sala, tukiiga mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye kichwa cha kanisa, kwani aliyelelewa katika sinagogi hawezi kukosa mema ya sinagogi na kuyaingiza katika jumuiya ya Kikristo. Na zaidi ya hayo, tumwombe Bwana Mungu wetu tuzidi kutambua nguvu yake katika maisha yetu, ili tuweze kumwabudu kwa moyo wetu wote kwa upendo wa kweli, tupate kutakatifuzwa na Mungu azidi kutukuzwa milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Castori Evaristo Kitwe kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.